Yes, of course, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV, captain of course wa timu ya mpira wa miguu ya Bongo Flava, Captain Tunda Man himself is back kwenye Bongo Flava.
Yes, Tundaman.
Ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa Bongo Flava kutoa video tatu ndani ya usiku mmoja. Alifanya hivyo kwenye Friday Night Live ya wiki iliyopita, na of course baada ya kurudi kwenye Bongo Flava nilizungumza naye kuhusiana na kwa nini alikuwa kimya.
Yes, alikuwa kimya sana actually, huh?
Anasema ndoa of course ndio ilimfanya awe kimya, na anasema kwamba somo wake sasa kwenye ndoa yake, somo wake alikuwa ni Kasimu Mganga, na Kasimu Mganga alimwambia heshima ya ndoa ni mtoto.
Huh?
Umeona eh?
Kwa hiyo Kasim Ganga ndio mtu ambaye alikuwa anamfunda Tunda Man.
Hivyo yani, kwa akamfanya
Anamfundisha mambo ya kipwani pwani ukiwa kwa fanya hivi.
bana ko Tunda Man akatake break kidogo kutoka kwenye mziki, amepata mtoto wake wa kwanza wa kike. We gotta give a shout out kwa Tunda Man.
Sio mafundo haya ya Kasim Ganga.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV ametoa video tatu, na producer Bob Junior anasema kwamba Tunda Man amekurupuka kutoa hizo video tatu kwa wakati mmoja. Tunda Man anamjibu hivi.
Jina la utani tenende kwenye bata unikos, we popote pale we twende, japo nina sura mbovu ila pesa imenifanya unipende. Umeona hizi ngoma tatu ambazo ziko tofauti, zitakuwa tuna ngoma ambazo kila mtu akisikiliza katika zile ngoma tatu kuna ngoma ataipenda. Kwa hiyo na muda mrefu niko kimya, ni video ambazo nilikuwa nimezipanga kuzitoa muda mrefu, afu time zake zimepita, nimeona kukaa nazo nyumbani muda mwingi nitapoteza timing tu. Nikuziachia kwa sababu ni muda wake umefika na niko free sasa hivi kufuatilia nyimbo, niko free hata kusafiri show ikiwepo, kwa sababu mwanzo nilikuwa siwezi kusafiri kwenda kwenye show sehemu nyingine yoyote kwa sababu ilikuwa niko busy nasaka heshima ya ndoa, lakini heshima ya ndoa ishakuja nyumbani. Sasa hivi I'm free man. Mi na Bob Junior ni vitu viwili tofauti bwana. Mimi tukimzungumzia sana Bob Junior kwenye upande huu mmoja namna moja nyingine sio vizuri. Mimi nimeanza muziki muda mrefu. Bob Junior kaja juzi tu hapa 2009 sio 2010. Yaani tena nimempeleka mbali 2015 sio 16. Yaani ni kwamba mimi kwenye muziki Bob Junior hawezi kunishauri kitu kikaendana na muziki wangu. Yeye ananiambia tu ngoma umetoa kali au sio hivi. Lakini kama ngoma mimi nimehisi ni kali, kwa kile itakuwa kali mara 100. Kitu kikubwa ni kwamba mimi na Bob Junior tuko tofauti kabisa. Mimi mkubwa kwake kiumri, mkubwa kwake kimuziki, mkubwa kwake kila kitu. Kwa hiyo lazima heshima ifuate mkondo. Yeah man.
Aendelee kulala yeye, sio? Sisi tuendelee kukurupuka na magoma yetu matatu matatu mawili mawili.
Na nawaambia kitu kingine. Ijumaa ijayo na kurupua goma lingine.
Bwana eh.
Kwa hiyo tutaonana tena Friday Night Live.
Unasema?
Ijumaa ijayo tutakutana tena hapo ndani kwenye mjengo. Nachomoa kitu kingine. Stoko haijaisha. Nachomoa mkwaju mwingine.
Na sio audio tu.
Ni video, we, ingekuwa audio tungeonana kule. Tunaona kwenye FNL, ina maana ni chupa. Yeah man.
Una mdau pengine anakuwezesha.
Da, kiukweli kabisa kwenye muziki huu wa Bongo Flava kuna mabrother zangu ambao wananisupport kwa asilimia nyingi, thanks sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakubu Muro yuko nyuma yangu, kuna mtu mmoja anaitwa Watson Mwakalila mheshimiwa yuko nyuma yangu. Hizi kesi za milioni 3, 4, 5, 6 mpaka 10 huwaga zinaga tatizo. Bwana, kuna Chief Kiumbe the big boss yupo pia. Watu wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye muziki huu umefika. Mimi nikwambia hivi, nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nataka heshima ya ndoa. Kukaa na mke umeoa miaka mitatu miwili inapita hauna mtoto ni sawa na sifuri. Heshima, ndoa inakuwa haina heshima. Kwa hiyo tayari mtoto nimepata. Sasa hivi ni mwendo wa kuachia ile miaka miwili ambayo nimekaa free nalipiza sasa. Kwa hiyo nina ngoma kama 8 andika zitakazo zitoke ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo Ijumaa ijayo tukutane Friday Night Live, chuma kingine kinakuja. Hata niongee pumba vipi? Sawa, pombe na gawa. Nina hela kama Bill Gates. Sawa, hey, yeah. Pombe na gawa. Dada nikisi kidogo.